Mkuu wa mkoa, mimi baada ya kuona wewe unakuja Songwe na mkuu aina yako ya mkoa kama ulivyo, mimi nimekuzawadia. Waheshimiwa madiwani hao wametoa mbuzi huko. Sasa mimi papa Mungu, hivi nitatoa mbuzi mimi? Hivi mnaniona ni mtu wa mbuzi mimi? Mbuzi na kina Wangala, kina Sambila hawa. Toto wewe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nimekuzawadia. Nimenunua ng'ombe jana. Nikasema ng'ombe mmoja hatoshi, nimekununulia ng'ombe wawili baba yangu. Naomba wasogeta waone. Tunaomba ng'ombe wangu wale wawili wale makubwa makubwa yale. Yasogee pale. Ng'ombe mmoja wa 850,000 na ng'ombe mwingine wa 500,000, jumla 1,300,000. Lakini zawadi nyingine ya kipekee ambaye najua toka umetoka huko, hizi zote ni mboga hizi, lakini mimi sijakupa leo mboga nyingine. Nimekupa special gift. Special wanafunzi, special zawadi ya kipekee. Mimi ni mchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu. Na vitalu vyangu huko nachimba na napata. Sasa kama napata, Mungu ananijalia, lazima nitoe. Na nikisema nikupe hela itaisha kesho. Mimi nimekutafutia dhahabu kutokana na nguvu zangu. Nimemtafutia mkuu wa mkoa zawadi ya dhahabu ya gramu 5. Wengine wanaweza kuona gramu 5 ni kitu kidogo. Gramu 5 ya dhahabu ni hela nyingi sana, zaidi ya milioni 1 kwa bei ya leo. Nimenunua dhahabu leo kwenye soko la madini ya milioni 1. Naomba niitoe zawadi hiyo kwenye mfuko wangu wa kulia. Naomba niifungue hapa ili mkuu wa mkoa unaporudi Songwe basi ukatengeneze pete au ukatengeneze mkufu ambao utakuwa ni kumbukumbu kwamba ulipoenda Songwe kwa Papa Mukulu mtu ya watu ulipata zawadi ya dhahabu. Jamani, mbona msemi fungua? Fungua. Jamani, nimeiona hiyo eh? Msione aka kana thamani kubwa sana. Gramu 5 mara bei ya leo 200,000 kwa kila gramu, ni jumla ya milioni ngapi? Milioni 1. Mkuu wa mkoa, naomba upokee zawadi yangu. Angalau ng'ombe huwezi kuja, lakini hii naomba uipokee baba. Asante sana. Asante sana baba. Nakushukuru sana. Asante sana. Asante sana. Basi baada ya kusema hayo nitaka angalau niongee hivyo na kushukuru sana. Karibu sana Songwe. Hiyo ni zawadi yangu ambayo na mimi nimeona nitoe kama familia yangu. Jumla ya zawadi zangu zote ni 2,300,000 kwa zawadi za mkuu wa mkoa. Asanteni sana kunisikiliza.
Kwanza nianze kwa kushukuru sana kwa zawadi nyingi sana. Naamini na wenzangu sasa tuliotoka wote mkoani watapata kitu cha kurudi nacho nyumbani. Na mimi nitahakikisha kila mmoja anatoka akiwa na furaha kwa kile ambacho kimepatikana. Mimi niwashukuru sana kwa zawadi nyingi. Nimekuwa kiongozi, nimekuwa katibu mkuu, nimezunguka nchi nzima. Nimekuwa mkuu wa wilaya, nimekuwa sasa mkuu wa mkoa. Sijawahi kupata zawadi kama nilizopata leo hii. Hii ni mara yangu ya kwanza kupata zawadi. Sasa mpaka naanza kufikiria huku itabidi niache kuja kwa sababu sasa adhabu itakuwa kubwa nikija tena, si ndio? Nitakuwa nawapa mzigo mzito. Umeonyesha upendo mkubwa sana kwetu. Sisi tuwaahidi, kwanza tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu na tutawaombea kweli kweli. Mwenyezi Mungu ajazilizie maradufu pale mlipopunguza. Lakini la pili, tuwaahidi kuwahudumia kwa dhati ya mioyo yetu, sababu mmeonyesha upendo kwetu na sisi lazima tuurejeshe upendo maradufu yake. Lakini zaidi ya yote, niwashukuru sana viongozi wa wilaya hii. Nilisema jana nikiwa kwenye kata ya mwenyekiti wa halmashauri, nimejifunza jambo kubwa sana huku. Mimi niwaambie, sijawahi kupewa zawadi nyingi namna hii, mpaka nafika mahali nashtuka, nasema hivi kweli nastahili kupewa? Mmenionyesha ukarimu wa tofauti sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa DC, nashukuru sana Mheshimiwa mbunge, nashukuru sana mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mwenyekiti wa chama, waheshimiwa madiwani, viongozi wote, watendaji mkiongozwa na mkurugenzi, kwa upendo wenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.